Na majira ni saa 9 saa za Afrika ya Kati, ikiwa inaelekea 10 majira ya Afrika Mashariki, na mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, baba la baba, the one and only town DJP. Na ili kwa kuanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka1 TV, tuko pia Facebook pamoja na TikTok. So like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata haya matangazo kila wakati. Na natumaini kwamba kila kitu kitakuwa kiko sawa. Ila kabla ya kusonga mbele, kwanza Kamanda Alonda Bita ameonekana maeneo ya Runingu. Kumbuka Alonda Bita ni deuxième personnalité wa CNPSC ya mzee William Amuri Yakutumba. Yeye ndo alibaki muaksi ya Uvira na kikosi kingine kikaenda Mikenge ambako wako wanapigana kule Minembwe, na yeye ndo anaongoza bezi ya wazalendo kwa upande wa CNPSC na ile coordination ya wazalendo ya province mu niveau ya territoire na Uvira ville. Bezi iko Kiliba, lakini amekwenda kufanya ma inspections moja maeneo ya Runingu juu ya kuangalia gisi watoto wako wanashughulika kwenye uwanja wa mapigano kama jinsi unavyomuona hapo. Aya, ilikuwa tu ni kupita maana vitu ambavyo wazee wetu wanafanya lazima tuwe tunavipongeza. Bukavu piage ziko zinafanyika, bouclage imefanyika leo. M23 wameanzia kwa essence kwenda na tafuta magari zenye hazina madokima. Hiyo ni selon pretext yao, lakini raia wanasema, wanaambizana watu waweke magari yao mbali, kwa sababu wako wanaenda wanapie magari na vitu vingine vya thamani kuipeleka Rwanda. Rais wa nchi ameweza kuinaugurer barrage ambayo inaita Kakobola huko maeneo ya Kwilu, moja kati ya barrage kubwa kwa miaka mingi. Kwilu ilikuwa haina kura hata kidogo. Lakini hiyo barrage hivi itanufaisha wananchi wa maeneo na kupata umeme wa kutosha. Na pia maisha yao magumu nchini Rwanda. Tuliongea na mtu kutoka Rwanda, anatokishia maisha ni magumu Rwanda. Watu wanalia, krizi iko mingi, njaa iko mingi, huduma nyingi Rwanda zimesitishwa, na hii ni kutokana na vikwazo ambavyo Rwanda imepewa, na pia kuna uhakika kwamba Wanyarwanda wamefurahishwa na vitendo vya jeshi la Rwanda kuanza kujiondoa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Imethibitishwa hivyo mpaka Wanyarwanda wenyewe wanakubali kwamba wako wanajiondoa. Pia kwa upande wa Walikale M23 wamejiondoa katika vijiji vingine, tutakwenda kuvitaja hapa. Lakini hiyo pia haitoshi kwa sababu bado gavana wa jimbo la Kivu ya Kaskazini amesema wataendelea kufuatilia kwa umakini kuona kweli wanatoka ama vipi. Na Mikenge jana hiyo kuamkia leo M23 watatu wamekuja kujisalimisha kwa wazalendo kutoka muungano wa M23 na Twirwaneho. Hapo pia tutasikiliza ujumbe mzito sana hapa kupitia Baraka1 TV. Karibuni sana na tuungane wote kwa pamoja. Aya, tutumie nafasi hii kwanza kuzungumzia hali yenye M23 iko nafanya. Juzi kuna burgomestre wa Kadutu kama sikosei alifanya mitingi, anaambia wananchi Bukavu aseme penye mko mnasikia wanasema sisi tutatoka hapa ni uongo, msahabu Bukavu hatutatoka. Unaona, anasema hivyo kwamba msahau Bukavu hatutatoka. Sasa ile ikawavunja moyo sana watu wa Bukavu, wakasema Mungu wangu, mbona tunaendelea kuteseka hivi? Lakini kenye mimi nitawaambia hapa ni hivi, sijawahi kuwaambia jambo ambalo alikutimia. Unajua Nangaa iko madifficulties za hali ya juu, za hali ya juu sana. Hii kujiondoa kwa RDF, wenye wako wanatoka hapa Haiko M23 en soi. Yenye iko natoka ni RDF, Armée Rwandaise. Sawa? Jeshi la Rwanda ndio liko linatoka. Sasa kuna kikao cha siri kilifanyika Butare. Katika kikao cha siri cha Butare kulikuwa makamanda wa juu wa jeshi la Rwanda akiwemo pia na Corneille Nangaa ndani yake. Swali lilikuwa kutokana na pressure ambayo tuko nayo sisi, hatuwezi endelea kubaki DRC, inabidi tuondoke. Sasa tukiondoka tunafanyeje? Nangaa akasema haina shida, nyinyi mkienda sisi tutabaki AFC, Alliance Fleuve Congo itabakia. Akamwambia hapana, sisi kumbuka ma communique zote zenye mnafanyaga ni AFC bar M23, AFC bar M23. Lakini pia tuangalie ma communique za hapa resama mwi mwezi ya tatu hapa ma chini chini, eske mshira communique za M23 zinaandikwa AFC bar M23 ama tu ni AFC? Donc hapa viko natafuta kujidesolidariser, kutafuta kujiengua ionekane kwamba haiko AFC bar M23, ni AFC peke yake ambaye ni Corneille Nangaa ambao wao wanaibatize kama ni cause ya Bakongole. Sasa nini kizungumzika pale? Sisi tukiondoka RDF inabidi na nyinyi pia mweze kuondoka. Sasa mtaondoka, mtaenda wapi? Huku Rwanda hamna nafasi. No, kwa sababu hata wakiondoka wa RDF hawataondoka kwamba wako wanaonekana gisi wanavuka kuingia Rwanda. Wanaweza toka gisi wako wanatoka ma village, wanatoka wanakuwa sehemu moja, kisha usiku ndo wanarudiaga Rwanda. Sasa plani yenye walifanya ni nini? Ile ya Bukavu ya wao kutoka Bukavu itakuwa ni kuacha grupe ya ADF ya nani ya kina FDLR, wanaacha kikundi mupori wanajiita ni FDLR. Sasa wataanza kutraquer wa FDLR, wale hawatajisalimisha kwa sababu FDLR yenye iko Mkongo, RDF ikitoka hawa watajisalimisha na wanakamatwa wote, wanawekwa sehemu moja na programu ya Umoja wa Mataifa, wanapelekwa Rwanda, wanaenda kufanya mazungumzo Rwanda, wanarudi Rwanda nchini kwao. Ndio programu yenye iko pale. Sasa hiki kikundi kitabakia Bukavu mapori za Msidi Kivu na Nord Kivu kitapretend kuwa ni ba FDLR wenyewe hawataweka silaha zao chini. Unaona? Juu ile cause iendelee kubaki pale. Hiyo tutadevelope huko mbele ya safari. Sasa Kagame nani Nangaa yeye akamwambia hapana, sisi hatuna pa kwenda. Kwa hiyo kitu tutafanya ni kubakia tu, sisi tutabakia na tutaendelea kupigania cause yetu. Hippolyte Kanambe siko pale, wako na pesa, watafinancer chakula tusa na mambo yote, na wataendelea kupigania cause yao en tant que Bakongole. Na ndio hii yenye pia tuko tunasubiria RDF itoke, kisha tubakie na M23 AFC ya Bakongole, kisha wale sasa ndo tutadili nao vizuri vizuri. Kwa hiyo kwa hii point hapa itakuwa inaenda hiyo. Haya, hii mapillage yenye iko fanyika Bukavu haiko control ndo wako wanafanya, haiko bouclage ya madocuments sijui na nini. Hii ni pillage, wako naiba magari kupeleka Rwanda. Kwa hiyo ni kuwaambia wananchi wote wa Bukavu mkuwe makini na magari yenu, pillage ya Bakahoko bado inaendelea. Chef de l'Etat alikuwa yuko Kwilu, maeneo ya Kwilu kule aliweza kufanya jambo la maana sana, jambo kubwa, na jambo hili ni jambo la kupongeza kwelikweli. Unajua Kwilu ni moja kati ya mikoa ambayo kiukweli iko nyuma sana, nyuma sana ukizingatia mamikoa za mu RDC. Kamata mamikoa za Sud Kivu, no, tuseme mamikoa za Est ya Congo na za West na za Nord na za Centre, utagundua kwamba mikoa ya Est ya Congo ndo iko un peu développée kuliko mamikoa zingine zote. Mpaka leo hii tu tunaongea hapa, kuko ma region mkongo zenye azionaga hata kura, ikiwemo Kasai, Grand Bandundu. Unaona?
Barabara goudron hawajaionaga huko hiyo mamikoa ya est ya Congo na ma region za mavile za est ya Congo, angalau huko unafika Uvira unaona development iko, activities za mzuri. Unafika Bunia unaona kabisa, unafika Bukavu, Goma unasema angalau ufika Lubumbashi useme uende makote zingine huko wapi? Sasa rais kwa mara ya kwanza mu province ya Kwilu wanakwenda kuzindua barrage ya Kakobola yenye uwezo wa kuwakisha maeneo makubwa ya maeneo hayo. So imekuwa ni jambo la kupongeza na wananchi wa hayo maeneo wanafurahia uwepo wa baraje hiyo kwa sababu watakwenda kunufaika nayo. Hiyo centrale hydroelectrique ya Kakobola ambayo imezinduliwa rasmi na rais wa nchi Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ilikuwa ni juzi tarehe 26 za mwezi huu wa tatu mwaka huu wa 2026. Kitengo hicho cha umeme kiko na zaidi ya kinaweza kuwakisha zaidi ya menaje 9,000. Unaona, ikiwa ni jambo la kihistoria katika huo mkoa. So kwa hiyo tunapongeza sana rais kwa kazi kubwa ambayo ameifanya, na wakongomani wanasema Mungu endelee kumbariki. Haya, asante zinafika kwa niaba yake. Tukisema maisha magumu Rwanda, tunamaanisha kweli Rwanda hali imekuwa tete. Wanyarwanda sasa hivi wanaishi katika maisha moja ambayo haiko ya kucheka. Rwanda sasa sio kama ile Rwanda ya zamani. Kwa ndugu yetu mmoja yuko alikuwa yuko Bukavu ameniambia, ila ameenda Kampala. Sasa Kampala kuna ndugu yake mwenye yuko Rwanda, ni rafiki yake, naye anamwambia wana Rwanda huko maisha ni magumu, tafadhali nitafutie kazi. Hapana, siko Bukavu sasa hivi niko Kampala, nitafutie kazi hata huko nije. Ikabidi nimtafute mtu wetu mwingine ambaye anaishi Rwanda. Unajua tuna watu kila kona. Sasa kumtafuta mtu wetu ambaye yuko Rwanda atuambie hali halisi ya Rwanda iko namna gani kwa sasa hivi, Wanyarwanda wanaishi maisha gani na wanasemaje kulingana na serikali yao, licha kwamba hawaongeaki hadharani ila mwanadamu ni mwanadamu tu, ukimzuia ipo siku atazungumza tu, na tuliweza kuzungumza naye. Tafadhali na kusihi uweze kusikiza mazungumzo yetu jinsi yalivyokuwa kutoka nchini Rwanda jijini Kigali.
Ni mbaya sana.
Njaa ndo inataka huwa Rwanda Kigali, si Rwanda nzima tuseme.
Ni Rwanda nzima hivi, mimi niko pembeni ya kapitale.
Watu wanasema yeye Banyarwanda
Maana ile bo wanaita mituelle, mituelle ndio wanaita mituelle hapa inafika ku 20,000.
Nini hiyo?
Bo ile bo ya swe.
Ah, bon.
Ile ya swe ya kujitunzisha hako. Wanasema kama banze lipa mwenye na franga ni 20,000. Mwa masikini inakuwa ku 5000, ilikuwa ku 3000.
Kwa hiyo imepanda bei.
Inapanda bei na moto, hii moto tulikuwa tunauza ya SNL nayo tulikuwa tunauza moto ya 2000, lakini ukiuza ya 2000 wanakupatia 1000. Ukiuza ya 5,000, ya 5,000 wanakupatia ya 2,500.
Wanasema kwa nini mambo inabadilika ghafla hiyo? Serikali haijatoa tangazo lolote?
Haikusema kitu, ilisemaga tu, hata president alisemaga se waraia watie sentire mkiuno kwa juu hali haiko mzuri, basi hakusema kwa nini lakini aliambia wa population vile watie sentire mkiuno kwa juu hali itakuwa mbaya sana. Ni kuvumilia.
Na kwa gisi uko unaangalia hali yenye iko kule, raia wanasemaje wao? Wanafurahia ama tu wanaugulia moyoni moyoni?
Raia wanafurahi, wanasema waskari watoke kule kwa juu wanakufa sana. Watoke waache vita. Raia wa mwamwa wanafurahi, Na wengine wanasema basi ni esheke, ni esheke.
Ina maana kwamba raia wa Rwanda, kitendo cha Rwanda kuanza kutoka Kongo wanaona kwao ni furaha kwa sababu wanaponya maisha ya watoto wao ambao walikuwa na afya Kongo.
Njo hali.
Na gisi huko unaona wanategemea nini? Umeshaona kwa mtazamo wako hata vikosi vya RDF vikiingia Rwanda kutoka Kongo?
Si hatuwezi tukaone kwa juu ile ni mambo ya serikali na hatuone kitu na kitu wanaenda kule hatubiwake kisi wanaendaka. Shi tunatulia tu, tunaikara tu, tunaona ile hali ni vile vile tu.
Lakini si ukidadisi dadisi unaweza kupata kafununu kwa baadhi ya Wanyarwanda wenyewe kwamba bwana jana wameingia sijui hivi wametoka, ama hujawahi?
Wale wanawake wanasema wanafurahi sana vita iishe kwa juu watoto wanatesekea kule na wanakufia kule.
Wow. Maisha sasa en general ya Wanyarwanda, gisi ulikuwa unajua Rwanda kabla ya hii sanction na hivi sasa unaona maisha iko namna gani?
Wakati vitu havijajulikana hali ilikuwa mzuri, na leo nyumba inapanda, nyumba inapanda, nyumba ya 20,000 inakuwa 40,000. Nyumba za kubarabara tulikuwa tunatumikia hapa nyumba ya 100,000 inakuwa kuta 50 200,000. Kila kitu kinapanda bei na watu wanafurahi, wanasema vita iishe, iishe, kwa hiyo ikiisha hali itakuwa mzuri. Hata kuko watu wanatunziwa, walikuwa wanatunziwa mkartie, ndio wanaita banyabuzima, bakusaidia watu wenye hawajiwezi. Tulikuwa tunapata dawa ya bure, lakini unapana 5,000 wanakupatia dawa. Lakini leo ukienda ingia kwa wale wanyabuzima kwenda tunziwa da malaria hakuna dawa, dawa hakuna kwa ajili kwa msaada ilikuwa natokaka nje hakuna.
Kwa hiyo sasa
Maana hali haiko mzuri kwa juu na mpaka hivi hatupate dawa kwa juu masikini walikuwa wanatunziwa katika quartier. Wanaenda kwa wale wanyauzima wanawasaidia, wanapana ile 500 wanawapatia ile 0.50, lakini leo ukienda hapo hakuna dawa na hakuna vitumikishio vya kupima wale watu wenye hawajiwezi mkarti.
Kwa hiyo
hali haiko mzuri.
Wanyarwanda wanaamini hii ni kutokana na vita yenye ilikuwa Kongo ya wao kuwa impliqué ndani na masanctions zenye walipata, ndio maana maisha kwao inakuwa magumu hivi.
Njo hali.
Sasa uko na message gani sote yenye unaituma kwa Kongole?
Wakongo, Mungu wajua maombi yao walikuwa wanaomba Mungu, Mungu alijibia, na hata wamama wenye wako hapa Kigali nao wanafurahi sana, wanasema ni vizuri vita iishe juu watoto wao watoke kule, wanafurahi sana. Na wakongomani nao maombi walikuwa wanaomba Mungu, Mungu aliwasaidia, aliwajibia. Na hivi wanatoka. Hata na shito tuko nje, tutakuya tena Kongo, tukuye jenga nchi yetu.
Bwana, asante nakushukuru sana.
Sawa, salamu kwa wote bwana.
Sawa sawa. Bwana, huyo ni ndugu yetu yuko nchini Rwanda. Ndo anazungumzia hali halisi ya Rwanda, mateso ambayo Wanyarwanda wanaanza kupitia sasa hivi, wanaanza kiona cha moto, sanctions zimewatravai kabisa.
Haya ni mazungumzo ya kutoka huko Rwanda. Tuingie Walikale. M23 wameondoka kijiji cha Mpeti, cha Minjinja pamoja na Kanune. Na pia maeneo ya Alimbongo pia wameondoka, maeneo mengine mengine mengi tu. Baada ya kuondoka huko maeneo ya walianza na Lubero, kisha wanashuka Walikale, wameondoka pia. Na huko ndugu yangu mwingine mwenye iko Rutshuru, na mnaambia ameona mavuma yao Rutshuru ni haieleweki hivi, ni kama wanatoka toka, lakini Bado anasikilizia, wakiondoka tutapata taarifa kamili. Kwa hiyo watu wa Rutshuru mtuambie huko mnaona movement gani, M23 wanasemaje, wanajirenforce ama wanaanza kuondoka? Nafikiri tutapata taarifa hizo kutoka huko. So tunategemea kwamba watatoka kote ambako walikuwa wanashikilia, na hii ni kulingana na hali yenye iko inaendelea ndani ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kumbuka ni kipindi cha habari na maelezo kutoka Baraka1 TV, na tuko tarehe 27 mwezi huu ni wa 8, mwezi huu ni wa 3 2026. Nikupeleke Mikenge. Jana kuamkia leo kumejisalimisha magaidi wa M23 watatu. Wamesema kwamba wao wamechoshwa kuendelea kutumikia M23 kwa sababu kule wenye kuongoza ni Wanyarwanda. Tunajua kwamba ni Wanyarwanda, kila kitu ni Wanyarwanda, na wanateseka, hakuna chakula, hakuna matibabu, wanakufa njaa, wengine wanakufa kwa magonjwa. Sasa haina haja kuendelea kubakia kule na avenir iko sombre. Kwa hiyo wamejisalimisha. So kulingana na hii yote, kuna taarifa hii hapa pia ningekuomba uweze kusikiliza ili tuje tufunge kipindi kabisa kwa siku ya leo.
Mjambo wasikilizaji wa Baraka1 TV, mahali pote mnapopatikana, na wasalimu katika jina la Yesu. Rajabu Akili Kabunga na wasalimu, na salimu nyinyi wote, na salimu madami yako na wasikilizaji wote wa Baraka1 TV, nasema jambo na Mungu awabariki. Bwana, mimi niko leo niko mfupi kwa kuelezea tu taarifa hizi za habari zetu tunasikia na zenye tunapata selo ba information tunapata ni kusema aba wa bwana bien sûr que biko na ina najiondoa, wanaendelesha ziara yao ya kujiondosha mahali pengi, na kwa sasa hivi tunasikia mangambo za Walikale nako Mampeti kama ndio Pinga, kama Pinga, kama ndio Pinga, kama wapi ile majina ile hapo ile maparti kule banda najiondosha. Sasa kujiondosha yabo Wakongomani ni kitu moja tena, mimi naomba Rajabu Akili Kabunga tujikaze. Nyinyi mnazogelea viongozi hapo wenye wako hapo, sisi tunatumikia Kongo, tunatumikia Kongo kwa njia zote, kwa njia zote zile, kwa akili, kwa nguvu, kwa upendo, kwa shari, kwa mema yote tunitumikie, na tusipende tukishachoka, wala shie kesho tunazeeka, kesho tunachoka mili, watoto wetu wakose usalama na amani. Ndio kwa maana tuko napigana njia zote za information, tuko tayari za nini, tuko tayari ili kwa kutafuta usalama, ili sote tuungane tutafute usalama wa nchi. Juu hata leo sisi tukachoka mili, tupate nafasi kutapumzika na usalama na amani, watoto wetu nao waendeleshe makazi, wakiwa walimaji, wakiwa watatumika serikali, wakiwa watatumika wapi, kila kazi zote bora watumike na usalama, lakini wasikose na usalama katika mji wao. Juu shi watu wapigania, tuwasaidie, tuwatengenezee mwingine nchi udongo mahali tutawatengenezea nafasi, hatutakuwa tena tuko na nguvu na tulisahau kuwatengenezea mbele. Ndio nguvu wakati wetu wa kutengenezea watoto wetu na wake zetu na mama zetu na ndugu zetu wote. Sasa hizi siasa za watu kila mara nawaambiaka mimi nazielewa mzuri sana. Hao watu siasa zao ziko namna gani? Munisikilize. Gouvernement central, chef de l'État, commandant suprême, garant de la nation, madame la première ministre, président de l'Assemblée nationale, président du Sénat, gouverneur ya province ya Sud Kivu, gouverneur ya province ya Nord Kivu, commandant région 33e région, commandant région Nord Kivu, chargé des opérations, gouverneur ya Nord Kivu, Commandant région ya Sud Kivu, commandant des opérations, commandant chargé des opérations ya Sud Kivu, renseignement militaire, commandant chef d'état-major adjoint chargé de renseignement militaire de opération ANR, toute la sécurité, kila kushe yote ya sécurité ya usalama. Ninawasihi musikilize hii audio kwa makini, msikamate kila kitu yote kama vile ndoto, kama vile nziaka, kama vile utani, kama vile théâtre. Hapana, nyingine kitu tunaitia en rigueur na tunaikamata na tunaitia en théorie na pratique. Kisha bubu kuuzani kama mezala, asubuhi kuamka kajikuta lenyamba kitanda. Hizo ndoto ni ndoto mbaya. Lakini kitu mwana wa si sasa kwa sai mnisikilize. Mnajua hapa bwana kujitosha. Sai mission na nia na objectif ya Shina Rambo Kanambe. Hii ni dernière chance ya Kagame anampatia ya kupitishia jeshi lake tena kutosha Rwanda kukewa kusaidia wale waasi wanaojiita M23 kwa mfano meni RDF. Hii ni chance ya mwisho wanapatia AFC M23. Hii ni chance ya mwisho, na hii chance ya mwisho wanajifocaliser mu plaine de la Ruzizi, souci yabo Minembwe isikuwe tombe. Minembwe njo lite banda lite pale Minembwe njo roho yote ya M23 RDF kwenye iko Minembwe, Uvira. Na wazee tuko nasikiana mission watakubali même na Nord Kivu kipande wataiacha Nord Kivu, na bambia bataacha partie kabambi, batajikuta biko mu centre ya Nord Kivu ya ville ya Goma, bataacha maparties mingi, batajiconcentrer Rubaya na Goma ville. Mejeshi yabo yote mingi juu habana tena musaada za kutoka mainchi jirani, misaada inaanza ile na kata, wanajifocaliser sasa kutosha presque jeshi zote zitakuwa mwile maeneo. FARDC, gouvernement central, chef d'état-major général, ministre de la défense, ministre de l'intérieur, musikie ujumbe. Mission wanapenda washuke, urgence hii niwaambie, washuke wajikazi, walutte tout pour tout, waangushe mji wa Uvira na Minembwe. Munisikie mzuri, musipige mikono eti wanatoka wanafurahi, watu wanakuja sasa kufanya vita moja kafu kafu ya siku 4 ya kufatana, siku 5 ya sita wajikute wanakamata Uvira, Minembwe, wanategemea sasa kukamata waende na Fizi. Wakikamata tu Uvira leo, kesho wanajiproclamer État ingine yabo, État mu État, wanajiproclamer pays balkanisé pale, njo mission banakuia, habata ngoya tena mission yabo baangushi kwanza Uvira. Bakishafika tu muvile ya Uvira pa mutasikia Goma wanajiproclamer pays, bana balkaniser inchi, njo mission banakuya nayo, mission banawapatia muréussir Uvira. Mkisha réussir Uvira, mutakuwa mko naanza pigana kuprogresser Makalemi mawapi, na msha jiproclamer kwanza, banaanza banégocier comme pays iko pays. Njo ile mission ya bwana Kabila anakuya nayo, na mimi nabambia njo ile kusudanise ile nini système ya sudanise, kama sudanise, kama ndio sudanise yake alisema Ndio ile anakui. Wakati Sudan balikuwa balkanisés, balifanya kai, balikuwa bangali napigana, balikamata tuka province moya ya banatengia ya pili, abaimaliza abaikamata yote, bakajiproclamer, bakabalkaniser nchi, na njo mission ya bwana na anakui.
Haya bwana, asante, na ndio tuko nayo kwa siku hii ya leo. Mengine tukutane majira ya saa 12. Bye bye.